Mkutano wa Merck Foundation Asia Africa Luminary utakaofanyika kwa mara ya 11 na mara ya kwanza nchini Tanzania, ambapo mikutano 10 iliyotangulia ilifanyika katika nchi zifuatazo. Ilifanyika nchi ya Ujerumani, Kenya, Cote d'Ivoire, Misri, Mauritius, Senegal, Ghana, Zambia, Umoja wa Falme za Kiarabu na India. Kufanyika kwa mkutano huu nchini Tanzania kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu unatokana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliyeridhia ombi la taasisi hii ya Merck Foundation kuwa mwenyeji wa mkutano huu wa 11 iwe ni Tanzania. Taasisi ya Merck Foundation ilipendekeza kufanya mkutano huo nchini Tanzania kutokana na sababu zifuatazo. Moja, jitihada za wazi za serikali ya awamu ya sita na awamu zilizotangulia za kuwekeza katika sekta ya afya, hasa afya ya kina mama na watoto, ambavyo vimeifanya Tanzania kufanya vizuri katika utekelezaji wa malengo ya maendeleo ya kimataifa yakiwemo milenia na maendeleo endelevu. Ndugu wanahabari, hivyo mkutano huu unaratibiwa kwa ushirikiano wa pamoja baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taasisi ya Merck Foundation. Mkutano huu utafunguliwa tarehe 29 Oktoba na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kama mgeni rasmi wa mkutano tajwa. Merck Foundation ni taasisi ya uhisani. Taasisi ilianzishwa mwaka 2017 kwa lengo la kuboresha upatikanaji wa ufumbuzi bora na usawa wa huduma za afya katika jamii, kujenga huduma za afya na uwezo wa utafiti wa kisayansi na kuwawezesha watu katika masuala ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati kwa lengo maalum hususani kwa wanawake na vijana. Ndugu wanahabari, mkutano wa mwaka huu ni wa 11 tangu kuanza kufanyika kwa mikutano ya Merck Foundation Africa Asia Luminary. Mkutano unategemewa kuwa na washiriki takriban 600 kwa mchanganuo ufuatao: Wenza wa marais kutoka nchi za Afrika ambazo ni Angola, Botswana, Burundi, Cape Verde, Afrika ya Kati, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Gambia, Ghana, Kenya, Liberia, Malawi, Mauritania na nchi nyingine Msumbiji, Nigeria, São Tomé na Principe, Sierra Leone, Rwanda, Afrika Kusini, Comoros, Eswatini, Zambia, Zimbabwe na mwenyeji wao ambaye ni Tanzania, ambapo tutawakilishwa na mwenza wa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi. Vile vile kutakuwa na mawaziri wa afya, jinsia, mawasiliano, elimu, ustawi wa jamii kutoka nchi zilizoalikwa ambao nao pia watahudhuria. Ndugu wanahabari, mkutano wa mwaka pamoja na mambo mengine utajadili mada 4 za kitaalamu pamoja na mada moja kuhusu mafunzo kwa vyombo vya habari, na mada hizo zitakazojadiliwa ni kama ifuatavyo. Mada kuhusu afya ya mama na mtoto, ugonjwa wa saratani, ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu, mipango ya maendeleo na kujengewa uwezo, na mada ingine ni mafunzo kwa vyombo vya habari vya afya. Zipi ni faida za Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu? Ndugu wanahabari, kufanyika kwa mkutano huu nchini Tanzania kutaleta faida na manufaa makubwa kwa nchi yetu, ikiwa ni pamoja na Kuongeza uelewa kwa Watanzania kuhusu masuala ya afya kufuatia mkutano kufanyika nchini, kuchangia malengo ya mkutano, kutangaza hali ya amani na usalama wa nchi kimataifa, kuongeza pato la nchi kupitia utalii wa mkutano, kuitangaza nchi kimataifa, kuongeza pato kwenye sekta ya utalii kufuatia baadhi ya washiriki kwenda kutumia fursa hii kutembelea sehemu ya vivutio vya kiutalii vya Tanzania vikiwemo makumbusho, mbuga za wanyama na Zanzibar kwa ratiba zao za pembeni baada ya mkutano.